A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. A'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Bismillahil khairil isma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi alladhi ismun barakatun shifa'u. Bismillahi alladhi biyadihi shifa'u. Bismillahi alladhi la yanzuru ma'a ismi fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa anasiri al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-haqqi kadiri wa miqdad azim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher. Tunaendelea kujuzana elimu na fawaida mbalimbali ili tuweze kutokwa na matongotongo katika uso zetu, ili tuweze kupata fawaida za kujinusuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia madarasa yetu. Kikubwa ninaomba tuombeane dua, tuombeane dua alimradi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, roho ziwe hai, tuzidi kujuzana kadha wa kadhalika. Ndugu yangu au ndugu zangu mliokuwa Waislamu na msiokuwa Waislamu, niliahidi baada ya darasa la nyota ya punda, nikaahidi kuwa nitakuja kuleta fawaida huyu mwenye nyota ya punda aondoe kifungo cha maradhi na kifungo alichofungwa ima katika kaburi, ima katika sehemu yoyote, katika mti mkubwa na sehemu kadha wa kadhalika. Niliahidi hayo majambo. Ndani ya lisali moja huyu mtu ni jinsi gani anaweza kuondoa kifungo? Ndani ya lisaa hilo ni jinsi gani mtu anaweza kujifukua pale alipozikwa katika kaburi au wachawi walivyomzika katika kaburi? Ni jinsi gani anaweza kuondoa uadui aliyekuwa nao, aliyefanyiwa kutokamana na ndugu zake, akawa hapatani nao, mabosi zake, marafiki zake, biasharani mwake, kazini kwake, nyumbani kwake. Ndugu yangu, tambua kuwa katika darasa lililopita tulielezea majira haya matatu. Haya majira ni mabaya sana, na sisi huwa tunafanyiwa uadui kutokamana na majira matatu. Kwa nini nyota yako inaharibiwa? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Kwa nini nyota inaharibiwa? Na ndugu zangu, tunapozungumzia nyota, nyota zipo na kila mwanadamu ana nyota yake. Na leo tupo katika nyota ya ng'ombe. Tutaielezea nyota ya ng'ombe na tutatoa fawaida ya kuondoa matatizo matatu ya nyota ya punda. Kutokamana na darasa lililopita hatukuelezea fawaida. Je, wewe ndugu yangu ushawahi kujiuliza kwa nini nyota yako inachafuliwa? Hivi kwa nini nyota yako inarogwa? Inarogwa rogwa vipi nyota yako? Sikiliza faida hii. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 113, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema kul a'udhu birabbil falaqi. Suratul Falaq hiyo. Mungu anatuelekeza sisi kumwelekeza Bwana Mtume ili na sisi tupate elimu hii. Mungu anamwambia Bwana Mtume kul a'udhu birabbil falaki, na wewe ujumbe huu umekufika, sema najilinda kwa Bwana wa falaki. Falaki ni nini? Falaki ni nyota. Yaani najilinda kwa Mola wa falaki, najilinda kwa Mola wa nyota. Tunaelewana vizuri? Tunapozungumza kuwa najilinda kwa Mola wa nyota, maana yake kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeziumba nyota zote zilizokuwa hewani zinazotuzunguruka sisi wanadamu. Hizi nyota hapa kuna elimu pana sana. Kutokana mimi na elimu yangu ya kidhaifu, nitapita uchache na udhaifu wangu. Mungu anaposema kul a'udhu birabbil falaki, najilinda kwa Mola au kwa Bwana wa falaki, maana yake Mungu ndiye aliyeviumba hivi vitu. Falaki ni nyota, miongoni mwa hizo nyota najilinda nazo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Min sharri ma khalaq. Hukumu yake hapa kutokamana na shari Za hizo nyota, kutokamana na shari za hizo alizoziumba. Yani ndani ya nyota hizi tulizokuwa nazo sisi wanadamu kuna nyota za kiadui, kuna nyota zina shari ndani yake. Yani kuna nyota kuna nyota zinatumika kufanya uadui, kuna nyota zinatumika kutengeneza hasada na husuda miongoni mwa majini na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anasema kutokamana na shari min sharri khasiqin, kutokana na shari min sharri ma khalaqa, sorry kidogo, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari alizoziumba nani? Alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyota hizi za falaki kuna shari ndani yake, ambazo hizo shari ndio hutumika sisi kuharibika katika maisha yetu. Hutumika wachawi huzitumia shari hizo kwenda kuwafunga watu nyota zao, kwenda kuharibia watu nyota zao. Wanafanyaje? Nitakwambia. Wa min sharri khasikin idha waqaba, na kutokamana na shari za khasikin idha waqaba. Waqaba ni kawakibu, miongoni mwa kawakibu. Khasikin, huyu khasikin ni jini, idha waqaba, yani mtu anapotaka kurogwa. Unaposikia mananzili, nisikilize vizuri hili darasa. Njia za nyota zina mananzili yake, yani nyota huwa ina njia zake. Huwa nyota yako wewe unaonitazama huwa ina njia yake. Yani kila kitu unachokiona huwa kina taratibu na njia yake. Sasa ikiwa kama huyu mwenye nyota ya punda ama nyota ya ng'ombe ana njia zake, basi ndani ya njia hizo kuna njia ima shakiran wa ima kafura. Yani kuna njia zingine za kupata ima za kukosa, kuna njia zingine za shari ima za kheri ndani ya nyota yako. Wewe unalitambua hili? Sasa mimi nataka nikupe elimu ndugu yangu. Kwa nini tunafungwa nyota zetu? Kwa nini tunaondolewa katika misimamo nyota zetu? Mungu anasema wa mishari nafathati fil uqadi, na kutokamana na shari nafathati, kuna uchawi unaitwa nafifu, nafathati fil uqadi, yani kutokamana na uchawi ndani ya hii falaki. Hii falaki mchawi anapoichezea hii falaki kuja kukuroga wewe, bi maana yake nafathati fil uqadi, atakuja kufunga katika zile njia za katika njia za kawakibu ya falaki yako, atakuja kufunga katika njia za kawakibu ya falaki yako, yani ya nyota yako. Kama nilivyosema, kuna njia katika nyota zetu. Hili darasa ninalotoa hapa najua atakasirika wanga. Kama ninavyosema, inshallah kasirike na mnifanye chochote, na ukinifanya lolote na kufa hapo hapo. Wa min sharri nafathati fil uqad, yani wachawi wanafunga nafathati fil uqad, yani mchawi anafunga. Nikisema nafunga, subiri nichukue mfano mathalan, chukulia mfano mathalan, nafathati fil uqad, yani tunachukulia kimfano fil uqad, yani nyota inayofunga. Kama kimfano hapa nina kitambara hiki, unakiona hiki kitambaa, mchawi anakuja katika ile kawakibu yako, katika zile njia za nyota. Nitakwambia njia hizi zikoje. Bimaana nafathati fil uqad, maana yake anafunga mafundo katika ile nini, kitu cha kwanza kile kilichoanza, kul a'udhu birabbil falaki, najilinda na hawa wachawi wasinichezee falaki yangu, nyota yangu. Sasa nafathati fil uqad, anafunga, maana yake anafunga mafundo katika nyota yako, katika zile njia za kawakibu ya nyota yako anafunga nafathati fil uqad. Alafu baada nafathati fil uqad, yani anafunga vifundo miongoni mwake, katika vifundo anafunga kama hivi. Ina maana anakusudia kufunga. Kimfano anasema mimi namfunga fulani ibuni fulani kutokamana na kheri zake na falaki yake na njia zake hizi, nafunga huyu mtu asipate kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Alafu akishafunga fil uqadi, na kisha anapuliza umo, akishafunga akishasema neno lake kama hivi, akishakaza, alafu anapuliza. Hivi ndivyo wanavyofanya, hivi ndivyo wanavyotumia kufanya haya. Umri yetu sisi ni midogo sana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu tukutujalia, kama Mungu anavyosema anampa mtakaye na mnyima mtakaye. Mimi kanipa Mwenyezi Mungu sio kuroga, kanipa Mwenyezi Mungu kuopoa.
Ndio maana najuza haya. Tunaelewana? Mchawi atoe siri hizi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri nafathati fil uqad, anafunga na huku akipuliza. Lakini anafunga vipi? Anafunga kutokamana na kawakibu zako. Nitakuja kukuelezea mbele. Wa min sharri hasidin idha hasada, na tujilinde na hasidi mwenye kuhusudu. Hasidi mwenye kuhusudu naweza nikawa mimi, aweza akawa rafiki yako, aweza akawa ndugu yako. Huyo ni hasidi mwenye kukuhusudu. Anaweza kukutumia jicho likakuhusudu wewe, anaweza kutumia kauli ikakuhusudu wewe, lakini kutokamana na nini? Na wakati na majira. Sio muda wote tu mchawi anakurupuka kuja kukoroga wewe, hakuna hicho. Mchawi mwanga anakuja kukoroga kwa majira maalumu na kwa saa maalumu na kwa madhaifu ya nyota yako. Kivipi? Kihivi. Tunapoizungumzia kimfano sasa ndo tunaanza kuizungumzia nyota ya nini? Nyota ya ng'ombe. Hii nyota ya ng'ombe ina njia zake za kupita. Ina njia zake za kupita, za mapito. Lakini hii nyota ya ng'ombe ina njia ya maradhi. Yaani hiyo njia ipo kwako wewe unaonitazama, hiyo njia ya maradhi kwako ipo mpaka unakufa, haitaondoka. Wala hakuna mganga, hakuna mganga wala fundi anayekuja kuiondoa hiyo njia ya maradhi. Hakuna, itaendelea kuwepo, ila isipokuwa mganga fundi yoyote anaweza kuja kukutibabia, kukuondosha maradhi kutokamana na nyota yako. Lakini hiyo njia hiyo ya maradhi bado ipo katika nyota yako, bado ipo hapo mpaka unakufa, bado ipo. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya madhaifu ya nyota yako. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ya sita kwako wewe, ni sehemu ya maradhi, ni sehemu ya kufungwa wewe hapo, unafungwa hapo. Si unanielewa vizuri? Wewe unafungwa. Mimi Sharifu Teacher ninaelewa kawakibu. Kama ninaielewa kawakibu kwa uchache na udogo, bimaana nikitaka kumfunga Naufal nitamwangalia Naufal ana kawakibu gani, ana falaki gani, ana nyota gani, na hii nyota ina madhaifu gani, inaogopa nini na inafungika wapi. Si tunaelewana jamani? Ah, subhanallah. Ampati vitu hivi nyinyi. Wallahi ampati, ampati, ampati mpaka mtu amue kutoa. Je, na watu tunataka riski, tutatoa haya, tunabaki nayo. Lakini inshallah tuombeni dua. Sasa mimi nataka kumfanyia hasada mtu fulani, maana yake nitamjua kawakibu yake. Sasa huyu mtu Naufal ana kawakibu ya nyota ya Zuhura mathalani. Huyu bwana Bashiri ana nyota ya Zuhura. Huyu bibi Amina ana nyota ya Zuhura, yani namaanisha ana nyota ya punda, ana nyota ya Zuhura, yani nyota ya ng'ombe, sorry. Au wewe unanitazama una nyota ya ng'ombe. Sasa mimi ili niichafue nyota yako, nikiwa mshirikina, nikiwa mwanga, mimi nikiwa mchawi, ili niichafue nyota yako ni lazima nitatangalia, nataka nikutie maradhi, nataka nikufunge tu, nataka nikupe maradhi wewe ufe, yani uugue mpaka unakufa, au nikupe mitihani wewe kila siku wenye kugombana na watu, au nikupe mitihani ya kuferi ufiki katika malengo yako. Yaani mimi nikiwa kama sasa mtabibu au nikiwa kama mganga mshirikina, sasa naangalia nifanye nini ili niweze kukuhasidi wewe. Wa misharin hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu anilinde, Mwenyezi Mungu atulinde na yale yaliyokuwa mabaya, Mwenyezi Mungu atulinde nayo na atuepushe nayo. Ibtul wasrifu kullu balai katika mili yetu biidhnillah wa rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyota ya ng'ombe njia zake za kurogwa ziko katika sehemu tatu, na sio ng'ombe tu, nyota yoyote. Kwa hiyo mchawi ataangalia madhaifu. Sasa akisema mfano, mimi huyu nataka nimpe nini? Huyu mimi nataka nimpe kifungo tu, kila atakachokishika kinafungika. Sasa atakachokifanya, kuna njia tatu katika nyota yako. Kuna njia ngapi? Tunaelewana mabwana wewe? Kuna njia tatu. Kama unanielewa naomba utanitumia comment utasema shekhe nakuelewa vizuri. Pate moyo ujue kwa nawafundisha watu ambao wananielewa. Sasa huyu mimi nataka nifunge tu ili afungike tu, afungike tu, asiwe na maendeleo. Asiwe na nini? Na maendeleo.
Huyu mwenye nyota ya ng'ombe atakwenda kufungwa katika siku au atakwenda kufungwa katika wakati na majira ya upepo. Mwenye nyota ya ng'ombe atakwenda kufungwa kwa wakati wa majira ya upepo unapovuma. Sehemu anapokwenda kufungwa mwenye nyota ya ng'ombe anakwenda kufungwa palipokuwa panavuma upepo. Yaani kuna sehemu asili yake Mwenyezi Mungu kaijalia hiyo sehemu muda wote upepo unakuwa unavuma katika ile mivule. Lakini kuna nyota ndiyo inayotumika sehemu hiyo kumfungia huyu mwenye nyota nini? Ya ng'ombe. Na kama ataadhimia kukufunga kwa maneno yake, ataadhimia kufunga, mimi huyu namfunga tu asipate maendeleo, kila anachokishika kiwe kinafungika. Maana yake pesa, maisha, nini, harakati kinafungika fungika, da, hakina maendeleo, hakina nuru, kitu nakishika mkononi hakina nuru. Maana yake mwenye nyota ya ng'ombe anakwenda kufungwa sehemu yenye upepo mkali, ndio anafungwa, anatulizwa pale, lakini kwa majira fulani, kwa dawa fulani, na kwa nini, na kwa athari fulani ndizo anazofungiwa. Si tunaelewana sijui vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo biidhnillah wa rasuli tunaelezana haya tupate faida. Tupate nini? Tupate faida. Lakini huyu mwenye nyota ya ng'ombe, huyu mwanga sasa anasema mimi huyu mimi ninataka nimpe maradhi, anaumwa, yani maradhi atakuwa nayo mpaka anakufa. Yani mchawi ana uwezo huo. Nimpe maradhi atakuwa nayo mpaka anakufa. Atakachokifanya maana yake kuwa atachukua athari ya mwili ya huyu mtu, kisha baada ya kuchukua athari ya mwili ya huyu mtu atakwenda kuweka katika maeneo ambayo asili yake yana joto. Huyu mwenye nyota ya ng'ombe atakwenda kuwekwa katika maeneo yenye joto kali sana, yatafungwa hapo na kwa muda fulani na nyakati fulani. Lakini pia tukiachana na hayo yote, biidhnillahi wa rasuli, huyu mwenye nyota ya ng'ombe vile vile atafanyiwa uadui. Yani mchawi sasa anasema mimi huyu mimi nataka nimfanyie uadui tu, awe ni mtu mwenye kuwa na uadui. Uadui maana yake ni nini? Uadui yani wewe unajikuta unagombana na watu, unakuwa na maadui na watu, watu wanakuchukia bila sababu, kazini upendwi, yani ukifanya hata ufanye jema kiasi gani, yani linakuwa baya kwa kweli. Sasa nini kitakachofanyika? Huyu mwenye nyota ya ng'ombe atakwenda kuwekwa katika majira hayo. Majira ya nini? Majira ya moto. Kuna majira ya joto na majira ya moto. Atakwenda kuwekwa kwenye majira ya moto, tena moto wa makaa, kwa maana hapo yatafungwa makaa ya moto, kisha baada ya hapo itawekwa athari yake na vitu vingine vitatumika katika wakati fulani na muda fulani. Ndio maana nasema nyakati hizi nyota zina kawakibu zake, zina njia zake. Sio tunaelezea tu, tunaelezea ili tupate kukujuza ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu. Si tunaelewana vizuri? Sasa mwenye nyota ya ng'ombe siku yake ni siku ya Ijumaa, rangi zake ni nyeupe, pete yake ni nyeupe biidhnillah, na mtu huyu anakuwa ni mtu mkarimu, na Mwenyezi Mungu huwajalia watu hawa wanakuwa ni watu wenye hali ya mali, yani wanajaliwa kipato. Watu wenye nyota ya ng'ombe Mwenyezi Mungu huwajalia kipato. Lakini mwenye nyota ya ng'ombe malaika wake anayemtegemea katika siku ya Ijumaa ni Ayailu, Anyailun, na jini wake anaitwa Zaubatan ibn Marhani ibn Shaharani ibn Maturafi. Huyu ndiye khadimu wako wewe. Huyu ndiye khadimu anayesimama katika siku hiyo yaumal jumaa, katika siku ya Ijumaa. Ndugu yangu, utakwenda haraka haraka ili muda inshallah nao utuende nao sahihi, sawa eh? Kwa hiyo mwenye nyota ya ng'ombe atambue anaweza kuwatumia mahadimu wao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mahadimu wao akawatumia ili mambo yake yakae sawa, nyota yake ikawe sawa na kheri zake zikae sawa. Anaweza kuwatumia mahadimu kama kina Zaubatan ibn Marhani ibn Shaharani ibn Maturafi, lakini akamtumia na malaika anaitwa Ayailu anayesimama katika siku ya Ijumaa. Nyota yako inasimama katika siku ya Ijumaa saa 8 ya mchana. Siku ya Ijumaa saa 8 ya mchana, na rangi yake ni nyeupe au rangi ya maziwa. Na unashauriwa mwenye nyota ya ng'ombe katika siku ya Ijumaa biidhnillah, Kama Mwenyezi Mungu atakuruzuku, basi pendelea sana chai yako ya asubuhi iwe ni chai ya maziwa na vitafunwa vitafunwa, basi kheri zitajaa na yule malaika Zuhura atajaa katika mwili wako. Hapa kuna jini wa kike anaitwa Zuhura, na mwenye nyota ya ng'ombe asili yake ni mali, lakini akipata pesa, pesa zile hazijui zinavyoishaisha, yani zinakwisha katika mazingira ya kiajabu, lakini bado ana bahati ya kukaa na watu wakubwa, ana bahati ya kukutana na watu wakubwa. Lakini ndani yake huyu mwenye nyota ya ng'ombe anakuwa na masiara, anakuwa ni mtu mwenye kurundika rundika mali, lakini kuzitumia kwake hazijulikani zimetumikaje tumikaje. Na vile vile mwenye nyota ya ng'ombe asili yake anakuwa ni watu wenye huruma, wenye ukarimu, wenye nidhamu, waelewa, na vile vile wanakuwa ni watu wenye kumuogopa gopa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile wanapenda sana mambo machafu machafu, pia wanapenda starehe starehe, pia wanazo, wanashauriwa sana mtazame starehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye atakukafirikieni kutokamana na starehe zenu. Watu wenye nyota ya ng'ombe wanapenda penda sana starehe, wanapenda kutumia tumia sana riski. Sawa ndugu yangu eh? Lakini ndugu yangu, tambua nyota yako inasimama katika siku ya Ijumaa, lakini nyota hii ina mitihani mingi sana. Watu wanaifanyia hasada sana nyota yako hiyo, wanaifanyia hasada sana. Alafu wewe mwenye nyota ya ng'ombe lazima utakuja kuwa ni kioo katika familia yako. Sasa hao wachawi hawataki, hao wanga huwa hawataki wewe uje kuwa kioo katika familia, yaani uje kuwa mtu mkubwa katika familia, au uje kuwa mtu ambaye unategemewa kwenye familia. Si tunaelewana vizuri? Lakini wenye nyota ya ng'ombe maradhi yao yanakuwa ni maradhi ya tumbo, mgongo na kiuno kuwauma kwa sana, tumbo, mgongo na kiuno na miguu. Na wakiwa wanawake wanakuwa ni mara chache sana kuruzukiwa watoto kwa haraka. Huwa wanatafuta watoto, lakini njia zipo. Njia ndio hizi tunazozitoa, vipi upate watoto na vipi utaondokwa na maradhi na vipi utajikwamua kutokana na nyota yako, na vipi utaondoa na vikwazo na vifungo vilivyosimama katika nyota yako. Siku yako ni siku ya Ijumaa. Tunaelewana si vizuri? Natoa faida, mwenye nyota ya ng'ombe akitaka apate mafanikio mengi, apate mafanikio mengi, mafanikio, avae pete zenye rangi katika rangi, avae pete zenye rangi hizi ya blue. Yani mtu akivaa, mwenye nyota ya ng'ombe akivaa pete yenye kikito cha blue atapata mafanikio mengi, lakini kwa wakati na kwa majira maalum na kwa dua maalum. Na wakivaa, na huyu mwenye nyota ya ng'ombe akivaa pete yenye kikito cha kijani atapata msaada kwa kile anachokikusudia, lakini kwa majira maalumu na kwa masaa maalumu na siku maalum. Usivae pete tu ukaona pete mabarabarani ukaichukua kwenda kuivaa. Pengine hiyo pete unaoivaa ndiyo katika zile nyota ambazo kwako wewe ni adui, kwako wewe unavaa tu pete, unajiwekea tu mapete. Kuna mtu mwingine ana mapete kuanzia kidole cha kwanza mpaka kidole cha mwisho. Vaa pete kwa stara, vaa pete kwa elimu bwana, usijivalie valie tu mapete. Sisi tunaelewana vizuri? Kuna watu wengine wanavaa pete kutokana na mashetani yao ya kichwani. Amepanda mashetani, anaambiwa akatafute pete. Wewe unauamini vipi kwamba huyo shetani ni huyo jini ni mzuri au mbaya? Pengine cheketu, maana cheketu anapenda sana kujibadilisha. Cheketu anatokea katika nyota ya Antibat al-Kharija na Qabdhu Kharija, anajibadilisha. Muda mwingine anakuwa jini mzuri, mwingine anakuagiza nenda akachukue pete yenye kikito cheusi. Wewe unaamini hiyo pete yenye kikito cheusi alichokuagiza jini wako ni pete itakayokusaidia? Kwa sababu watu wanapandikizwa majini katika vichwa vyao. Nikwambie kitu ndugu yangu, leo nimeamua kusema, mimi niseme kabisa. Yaani kuna watu leo wanatafuta tiba kwa masharifu na kwa mashehe. Na mashehe sio kwamba hawajui kufanya tiba, wanajitahidi sana mashehe wetu kutufanyia tiba ili tutokwe na vikozi na mitihani tuliyokuwa nayo, lakini hatufanikiwi. Unajua kwa nini hatufanikiwi? Hatufanikiwi kwa sababu, sikiliza pointi, yaani wewe unaweza ukawa na nyota ya ng'ombe, lakini nyota hii ya ng'ombe mchawi akakuvalisha nyota ambayo siyo ya kwako. Kuna njia hizi mbili. Kuna shikeri nilizozifundisha nyuma, nikasema hivi, nyota inaweza ikakujia yenyewe, yani nyota ikatoka tu ilipotoka ikakuvaa. Alafu kuna nyota ambao washirikina na wanga wakaichukua nyota hiyo wakakuvalisha. Vitu viwili tofauti. Maana yake ukichukuliwa nyota ukavalishwa, ndipo pale mnapokwenda kwa wataalamu mkaambiwa mna chale tochi.
Yani chale za wanga, maana yake ulivalishwa nyota sio ya kwako. Sasa mathalani ukaja kwangu mimi Sharifu Teacher ukahitaji dawa, nikupe dawa. Mimi nisipojua hili jambo, bila kujua kawakibu, manaziri na nyota na shikeri, maana yake nitakwenda porini, nitakwenda kuchukua dawa. Ile dawa nitakwenda kuchukua, nitakupa ili mradi wewe ufanikiwe, si ndio? Utokwe na tatizo uliokuwa nalo, utokwe na nuksi uliokuwa nayo, utokwe na vifungo ulivyokuwa navyo. Lakini ile dawa ni dawa mzuri kabisa, nimechuma kwa masharti mazuri kabisa, nimemuomba Mungu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu nikiwapa dawa hii wanafanikiwa. Lakini cha ajabu, wewe ukipewa dawa hiyo ufanikiwi, unasikia mwenzako kafanikiwa bwana. Bwana fulani alikwenda sehemu fulani bwana akafanikiwa, lakini wewe ukienda pale kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kufanikiwa inakuwa mtihani. Unajua kwa sababu gani? Siri iko hivi. Ndipo pale mwanga mchawi anachukua nyota kukuvalisha. Mimi ninaweza kukuambia nyota inachukuliwa na kuvalishwa. Kwa maana gani? Maana yake ni hivi, kama mchawi anaweza kupita katika pembe ya nyumba akaingia ndani kwako, maana yake atakupa dawa zitakazokufanya wewe ukalala usingizi usiojua uko wapi. Maana yake mchawi anaweza kukuokota kitu kimoja kimoja kutoka katika mwili wako, na kisha baada ya hapo iko kitu akaenda kutengeneza na mafundo anayoyatambua yeye, kisha baada ya hapo akaenda kuweka katika nyota ya maradhi kwako. Maana yake akiweka katika nyota ya maradhi kwako, bi maana yake kwamba wewe ndugu yangu ulikabidhiwa kivuli chako, ilikabidhiwa nyota yako, ilikabidhiwa athari yako ya mwili katika nyota ya maradhi, ima katika nyota ya uadui, ima katika nyota ya mitihani. Sasa kama mchawi atakwenda kukukabidhi katika mlango wa sita, maana yake atakuwa amekuvalisha joo, joo ambalo wewe sio la kwako. Sasa unapoitumia dawa kuinywa, maana yake dawa hii huinywi wewe au haingii katika nyota yako, isipokuwa inaingia katika sehemu ambayo sio ya kwake. Maana yake anayetumia dawa, ile dawa inayopokelewa inapokelewa na mionzi ya uchawi uliofanyiwa wewe, ndio maana unajikuta ufanikiwe. Hivi jamani, sio mnanielewa? Mimi nimetumia dawa. Yaani mtu anayejua dawa, mtu kahangaika mashariki na magharibi, anazijua dawa kama mganga. Yaani ukimuuliza chukue mjafari, mjafari naujua bwana. Wewe mwenyewe mganga anastuka, huyu mjafari anajua kwa ujua. Wewe mwenyewe unaona umetaja dawa kubwa kweli kweli, lakini yeye mjafari anaujua shekhe. Mwinda jini anaujua huyo. Kwa nini? Si kwamba mtaalamu, yani kashangaika. Kashangaika kutafuta nusura, lakini tunashindwa kuziondoa kwa sababu manaziri hatuijui, na usipoijua manaziri, kawakibu, nyota na mpangilio wake, maana yake unafanya kazi wewe kwa kudura alizokupa Allah tu, lakini sio kwa kutumia elimu, kwa sababu ukiitumia elimu unaweza kumtibabia mtu vile utakavyo wewe kwa idhini ya Mungu na mtu akafanikiwa. Kwa maana aliyekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu hawafanani. Sasa kama mtu anatumia dawa, anakwenda kuchuma dawa kumpa mgonjwa na akafanikiwa, maana yake mkono wake Mwenyezi Mungu tu aliujalia mkono huo kuwa ni mkono bora, mkono wa kheri, mkono wa kadha wa kadhalika. Maana yake ikitolewa dawa kumpa mtu anafanikiwa, anafanikiwa. Watu wao wapo, watu wao wapo, Mwenyezi Mungu kawajalia katika ardhi yake. Lakini kusoma ni jambo la muhimu. Maana yake ukisoma utajua huyu mtu kavalishwa nyota gani hapa alipo, kwa nini kamaliza waganga 50, kwa nini kamaliza mashehe 50, na kwa nini hajafanikiwa. Oho, unatambua kumbe ana jini, ana nyota iliyovalishwa kwenye mwili wake, siyo ya kwake. Hii nyota inatokamana sehemu ya uadui mlango wa 12, au sehemu ya 6 katika mlango wa maradhi, au sehemu ya 8 katika mlango wa hofu na mashaka ya uharibifu katika mwanadamu. Hizi elimu ni hatari. Nataka nikwambie hii elimu hii watu wanaificha, wache waifiche hivyo hivyo, lakini sio tunatoa inshallah biidhnillah, tunatoa. Niombeni dua jamani, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi inshallah, mpate elimu, msome, msome jamani, mtatulie matatizo yenu. Yani vitu simple kabisa ukijua hivi. Yani unaweza kufanya wewe mwenyewe na ukafanikisha malengo yako.
Kwa idhini ya Allah, lakini kwa sababu hizi elimu ni za Allah, na ndani ya elimu hii kila nyota ina majina ya Mungu. Kama katika nyota ya punda tulivyozungumza, fanya hivi, soma hivi, na hivi nazo ndio zilivyo hivi hivi. Si tunaelewana vizuri jamani? Watu ndivyo wanavyopewa, wanavyopakiziwa nyota sio za kwao. Nimezunguka sana mimi, basi tu, usiseme basi. Pambana. Nakuwa mjinga mjinga. Pambana. Tafuta tiba bana wewe. Kila siku unaumwa tu. Maradhi sio yako. Kuna maradhi min Allah, kuna maradhi min al-insi, kuna maradhi min al-jin. Unakubali vipi mwanadamu mwenzako akupe maradhi? Bora akupe maradhi Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu mwenzio. Bora akupe maradhi Allah kuliko akupe maradhi jini. Utakuwa mpuuzi. Utakuwa mjinga. Utakuwa mjinga kwa sababu gani? Hujasoma. Mimi nafundisha haya nikija kuumwa leo na ufalme Bwana Bashiri na wengineo wanaonisoma hapa, wanaonisoma nisowajua na ninaowajua, naamini inshallah nenda akanisaidia mimi, ukishindwa kunisaidia mimi atasaidia familia yangu au atasaidia watu wangu wa karibu. Hizi ni elimu ni muhimu na mjarabu sana kuzitoa. Hivyo ndivyo wanavyofanya watu wabaya, kukupakizia we nyota ambayo sio ya kwako. Si tunaelewana vizuri? Yaani hizi nyota hizi kuna mahala zinakaa ndani ya mwili wako. Tunaelewana vizuri? Kuna hizi nyota kuna mahala zinakaa. Sasa ikiwa kama nyota yako ya ng'ombe, ndugu yangu, mchawi anachukua nyota ya uadui anaivalisha katika nyota ya ng'ombe. Sasa hii nyota ya ng'ombe, ile nyota ya punda niliyozungumzia, huwa inakuja kwa kila siku mara hii au mara hizi mara mbili. Sasa wewe mwanadamu ndo unatakiwa ujue ni muda gani mimi nyota yangu inakuja. Ikishakuja hii nyota yangu nikae nifanyeje ili niweze kujiondoa tatizo langu? Maana yake inapokuja ile nyota inakuja na viumbe na mahadimu wengine. Sasa muda ule ndo una uwezo wa kuondoa jambo lako lililokukwaza, lililokushika. Mwenye nyota ya ng'ombe, nyumba yake ya mali, nyumba yake ya afya ni nyota ya mapacha. Mwenye nyota ya ng'ombe, nyumba yake ya mali na afya ni nyumba ya mapacha. Mali na afya ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya mapacha. Yaani inamaanisha kuwa mwenye nyota ya ng'ombe akihitaji afya, akihitaji dua la afya, akihitaji dua la afya, anaweza akaliazimia katika siku ya Jumatano saa 1. Anataka dua la afya. Tunaelewana hapo vizuri? Si anataka afya au anataka nini? Baitul mali, anataka mali, nyumba yake ya mali ni nyumba ya mapacha katika siku ya Jumatano. Kwa hiyo akikusudia sasa kutaka kuvuta mali, akusudie katika siku ya Jumatano saa 1, na akitaka afya, afya za mwili wake akusudie katika siku ya Jumatano saa 1. Mwenye nyota ya ng'ombe akikusudia kufanya harakati zake, unashauriwa mwenye nyota ya ng'ombe aanzishe sasa, yani harakati. Harakati, tunapozungumza harakati ni zile kuanzisha, yani kuanzisha biashara, kwenda kukutana na mtu, sawa eh? Mkaanzisha jambo katika harakati zenu, kuundana na urafiki. Pendelea mwenye nyota ya ng'ombe ulianzishe jambo lako la harakati katika siku ya Jumatatu saa 1 ya asubuhi. Utajua wewe jinsi ya kufanya. Kama na rafiki yako mkutane saa 1 asubuhi katika siku ya Jumatatu. Haya ndo mambo jinsi yalivyo. Kama una biashara zako unataka kuzifanya na kuzianzisha, ni bora ukazianzisha katika siku ya Jumatatu saa 1 ya asubuhi. Nini kitakachozalika kwako? Kitakachozalika kwako wewe biidhnillah, utapata njia ya kuweza kujikwamua hizo harakati zako. Mwenye nyota ya ng'ombe, mwenye nyota ya ng'ombe, mwenye nyota ya ng'ombe. Anasema mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kupata mvuto wa mwili wake, nyota ni kile kitu kilichokuwa ndani, lakini mvuto wa mwili wako mwenye nyota ya ng'ombe, yani akitaka kuwa na mvuto, akitaka kupendeza, akitaka kuonekana hivi, azimie kutumia nyota inayosimama katika siku ya Jumapili saa 1 ya asubuhi. Saa 1 ya asubuhi. Uradi wake mwenye nyota ya ng'ombe Akitaka afya au kuvuta mali atasoma majina mawili katika nyakati moja, ya Khabiru ya Thabitu. Akitaka kuanzisha harakati ya urafiki asome majina haya mawili, ya Jabar ya Khabiru. Akitaka kupata nguvu ya mwili wake, kiwiliwili chake, mwanga asimsogelee, mchawi asimsogelee, mtu mbaya asimsogelee, nawe na mvuto, anashauriwa aazimie kufanya dua hilo katika siku ya Jumapili saa 1 asubuhi, asome jina ya Fardo ya Khabiru, yani atasoma ya Khabiru ya Fardu saa 1 asubuhi katika siku ya Jumapili. Faida hizi jamani, mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kupata watoto kwa idhini ya Mungu, akitaka kupata mafanikio mengi, akitaka kupata kheri nyingi, kheri zozote zile, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe kwa mke, kwa mume, basi aadhimie biidhnillahi wa rasuli katika siku ya Jumatano saa 8. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe kaa katika siku ya Jumatano sana. Nataka mmoja afanye au wawili wafanye au wote mfanye inshallah, afu tuleteane majibu jinsi gani, jinsi vitu vilivyo. Hatubahatishi, tunazungumza vitu vilivyokuwepo, hatubahatishi. Umri wangu usikupelekee kunidharau, soma elimu hii. Umri na elimu ni vitu viwili tofauti. Mungu anampa mtakaye na mnyima mtakaye. Mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kupata mafanikio ama watoto, si wataka watoto we dada yangu, si wataka watoto we kaka yangu, basi muombe Mwenyezi Mungu atakupa watoto katika siku ya Jumatano saa 8. Kuwa na udhu, kaa chini, sema ya Khabir ya Thabit ya Khabir ya Thabit ya Khabir ya Thabit ya Khabir ya Thabit mara 2000 au mara 1000. Nini unasomea? Somea maji au somea mchanga. Yani hapa sharti kubwa natakiwa usomee mchanga. Yani umechukua mchanga ule alafu unaosomea ya Khabir ya Thabit ya Khabir ya, unasema mchanga. Hey, Sharifu kataja mchanga. Sasa mchanga ndio nini? Una akili we? Hivi wewe bila mchanga ungekuwepo? Baba yetu Saidina Adam kaumbwa na udongo. Udongo ndo kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Ya Khabir ya Thabit. Usomee mchanga uwe ni bukhuri kwako wewe, somea mchanga iwe ni tiba, kachemshe unywe. Kaweke kwenye maji unywe, kachemshe mchanga unywe, alafu inshallah utaniambia. Lakini ikiwa ni mwanamke anafanyaje? Anafanyaje? Unaweza ukachukua mchanga huo huo mchanga huo, ukakaa chini kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, wallahi ninavyokuambieni. Huo mchanga ukauchukua mchanga uliokuwa msafi, lakini kwa sharti maalumu. Katika siku ya Jumatano saa 8, chukua mchanga huo saa 7:30, chota mchanga huo saa 7:40, rudi nao nyumbani, kakaa naye chini, alafu soma ya Khabir ya Thabit ya, alafu nenda kauchemshe mchanga huo biidhnillahi wa rasuli. Kauchemshe na nini mchanga huo? Pale utakapouchukua huo mchanga utakaotaka wewe, kama kuna mti uliomea, yani mti uliokuwa na matunda, ushaoza matunda, ushatoka matunda, chukua na mzizi yake, chukua na michanga yake, nenda akasomee dua hilo ya Khabiru ya Thabitu kwa mara idadi ya 1000 ama 2000, nenda kachemsha, alafu tumia biidhnillah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ima njia ya pili, baada ya kusomea haya vitu, hivi vitu vyote, basi weka vitu hivyo, subiria mtoto wa kike wewe utakapoingia katika mzunguko wako wa hedhi, tumia dawa hiyo ukiwa unatumika. Basi inshallah baada ya kumaliza usione ajabu ukapata mimba kwa idhini ya Allah. Semeni la ilaha illallah. Maneno mazito, maneno matamu. Sikiza maneno matamu ndugu yangu. Lakini ukitaka faida ya mambo mengi, upate mambo mazuri, upate mambo mengi, na kushauri iseme hilo neno, yani ukitaka ufanikiwe katika kazi, katika biashara. Yani mtu umekwenda kwenye biashara, mtu akikuangalia akufurahie biashara yako, atamani kuja pale, vaa pete yenye kikito cha blue. Vaa pete yenye kikito cha nini? Cha blue, lakini kwa sharti maalum. Pete hiyo uisomee dua katika siku ya Jumatano saa 8 ya mchana, sema ya Thabit ya Khabir ya Thabit ya Khabir. Kisha ukishamaliza hapo, pete hiyo ivae katika kidole chako, nenda katika biashara zako, insha Allah utafanikiwa. Kidole gani unavaa? Katika kidole cha mkono wa kulia, kidole cha mwisho. Mwenye nyota ya ng'ombe anafungika. Anafungika kutokamana na nyota yake, yani kawakibu yako wewe inakufunga. Mchawi anakufunga wewe katika siku Yoyote ile, lakini katika majira ya Nakialhadi. Unafungwa na nyota ya Nakialhadi, unafungwa kwenye upepo. Usiadhimie jambo lako mwenye nyota ya nini? Ya Zuhurati, ukaliazimia jambo lako kulifanya katika majira ya upepo. Yani upepo unapokuwa mkali, usiadhimie kulifanya jambo hilo, utafungika. Lakini mwenye nyota ya punda ana maruhani wazuri sana, ana kina Zaubatani ibn Maruhani ibn Shaharani, kina Zuhura, maruhania wazuri, kina Sharifu wapo hapo, wale majini masharifu wale wapo hapo katika nyota hiyo ya punda. Kuna namna za kuweza kuwavuta na kuwaita au iweze kufanya nao kazi inshallah biidhnillah. Lakini natoa faida, mwenye nyota ya ng'ombe, mwenye nyota ya ng'ombe, mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kujua siri zilizojificha za ughaibuni, yani akitaka kunijua mie Sharifu mimi ninaozungumza hapo, huyu bwana yukoje, mwenye nyota ya ng'ombe asome majina haya mawili, asome jina hili ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Khabiru katika siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Akisoma hivi, ama baada ya kusoma, kabla hajasoma akamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nakwambia kabisa, yani mwenye huyo ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Akimswalia Mtume Muhammad ima siku ya Ijumaa saa 8 kamili ya mchana, ama katika siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya mara 1000, atajua siri ya kile anachokihitaji. Lakini akisoma jina ya Khabiru, ya Khabiru, yani sema ya Khabiru, ya Khabiru, ya Khabiru, basi utajua siri ya kile unachokihitaji. Lakini wale ambao hawawezi kusoma, wale ambao hawayajui haya, unashauriwa haya mida niliyoizungumza katika haya majira niliyozungumza, kaa, chukua buhuri yako Bani Zuhura, sema shida yako katika kitezo kwa maneno unayoyajua na kwa imani unayojua, utafanikiwa. Lakini katika majira haya, mfano kama hizo pete kwa unazifusha huku unazungumza Kindengereko, unazungumza Kizaramu, unazungumza Kinyamwezi na kadha wa kadhalika. Lugha yoyote zungumza, kama hujui kusoma, sema katika imani yako, tia buhuri katika wakati hizo na majira hayo, sema maneno yako kwa maneno tu. Lakini mimi nimetoa faida kwa wale ambao wanaojua kusoma wasome hivyo, inshallah ni mradi wao mzuri. E bwana, faida hii, mtu mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kukusudia jambo lake lifanyike na lisipingike, yani wewe unataka kukusudia jambo lifanyike na watu walikubali, watake wasitake, nini ufanye? Sema ya Shakur. Unasemaje? Ya Shakur, ya Khabir, ya Shakur, ya Khabir, ya Shakur, ya Khabir, katika siku ya Jumanne saa 8 ya mchana. Katika siku ya Jumanne saa 8 ya mchana, washa mishumaa yako mekundu. Tunaelewana vizuri? 10, mishumaa 10 kuzunguruke hapo. Idadi yake 10. Mishumaa mekundu ile unaiwasha 10, afu kaa katikati. Alafu kisha kaa katikati, vaa nguo yako nyeupe, afu kaa hapo, lete uradi ikiwa mwanamke au mwanaume. Alafu nataka nikalifanye jambo kazini kwa fulani na asipinge, au kile kikundi kisipinge. Sema ya Khabir, ya Shakur, ya Khabir, ya Shakur, au ya Khabir, ya Shakuru, ya Khabir. Lakini mwenye nyota ya ng'ombe, mke wake akipata mwanamke mwenye nyota ya nge, akipata mwanamke mwenye nyota ya nge, atapata faida kubwa katika maisha yake, atapata maendeleo, atapata kheri. Simaanishi kuwa wewe una mwanamke mwenye nyota ya punda hautopata maendeleo, lakini mwenye nyota ya ng'ombe akiwa na mwanamke mwenye nyota ya punda, mambo yao yatakuwa ni yenye kuharibika haribika, maneno maneno yatatokea mengi sana hapo, fitina chungu mzima. Lakini mwenye nyota ya ng'ombe akiwa mwanamke au mwanaume, akiwa mwanamke akaolewa na mwanaume mwenye nyota ya nge, maisha yao yatakaa vizuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, yani nyota zao zitakuwa zimeendana na zimeelewana.
Iwe mwanaume akimuoa mwanamke mwenye nyota nge, nyota zao zitakuwa mzuri, zimekaa vizuri, zimeendana na zimeelewana. Ndugu yangu, nyota yako ya ng'ombe, ndugu yangu, nyota yako ya ng'ombe itakuwa na maradhi ya tumbo. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe utakuwa, sio mwenye nyota ya ng'ombe tu, kuna watu wengine pia wanasumbuliwa na maradhi haya, lakini mwenye nyota ya ng'ombe anakuwa na maradhi ya tumbo, kiuno, mgongo, miguu na dhakari, au na sehemu za siri na mfuko wa uzazi kama ni mwanamke. Tena hao wanapenda starehe, kama ni wanaume wanapenda sana watotos, na kama ni wanawake wanapenda sana makakazi. Sasa si vizuri, washauriwa uache, kwa sababu nyota hii asili yake, hii nyota ya ng'ombe na hii shikeri yake asili yake inatoka Uarabuni. Hapo kuna mambo mengi zinatoka nchi za Kiarabu, na dini yake ni dini ya Kiislamu. Hii nyota hii ya ng'ombe, jamani, hizi ni elimu tutakuja kuzifafanua mbele huko sawa. Nyota hii mtu akiwa anafanya ibada katika njia yake yoyote, katika ibada yake, akiwa anafanya ibada mwenye nyota hii atapata mafanikio makubwa sana. Hata watu wengine wenye nyota zingine pia watapata mafanikio, lakini nyota hii ni nyota ambayo nzuri, ni nyota yenye mali, imeruzukiwa kheri, lakini inakuwa nayo pia kwa wanawake inakuwa na matatizo sana kuchelewa kuzaa, na pia inakuwa na matatizo ya maradhi ya tumbo na dhakari, lakini fitina zinakuwa nyingi sana kwenye nyota yao, wanakuwa na fitina. Ndugu yangu, ukifanya jambo unaona linakufa, aliendi, linafungika, basi tambua mchawi amekwenda. Una maradhi ambayo unayo wewe, ni mwenye nyota yangu akijua na maradhi makubwa, maradhi makubwa ambayo mwenyewe anashangaa ameyapataje pataje maradhi hayo, yapo katika njia ambayo ya utatanishi. Jua kuwa mwanga na mchawi amekuweka katika joto joto, sehemu iliyokuwa na joto kali sana ndio umewekwa wewe. Ndio maana maradhi hayo hayaponeki, unamaliza waganga na waganga, maradhi bado unayo. Una kidonda katika mguu wako afu hicho kidonda hakiponi, una vidonda katika tumbo lako haviponi, una maradhi katika tumbo lako hayaponi, unamaliza waganga na waganga uponi. Tambua ndugu yangu, mchawi huyo alicheza na nyota ya mshare akakufunga wewe katika kaburi. Kaburi la mwanaume ulifungwa, mrefu mweupe, kama hajulikani hivi basi inshallah. Jamani, elimu tu jamani, elimu tu hizi jamani. Ndugu yangu, ukitaka kusafiri wewe mwenye nyota ng'ombe, pendelea kusafiri katika siku ya Jumamosi katika saa 1 ya asubuhi, basi safari yako itafanikiwa kwa ukubwa wa yale unayoyafuata. Faida hizi jamani, wewe mwenye nyota ya ng'ombe ukitaka kusafiri, safiri katika siku ya Jumamosi saa 1 ya asubuhi, majira ya saa 1 ndio unatoka nyumbani kwako. Sema a'udhu billahi samila alimi na shaitani rajim mara tatu, kisha sema Allahu latifu biibadihi yaruzuku man yasha wa huwal qawiyul aziz. Allahu latifu biibadihi yaruzuku man yasha wa huwal qawiyul aziz. Unatoka katika mlango wako unakwenda kwenye safari yako hiyo unayohitaji. Na hapo nazungumzia ina maana wale ambao wanataka bana, nataka nikakutane na mtu fulani, ni mtu mkubwa anisaidie kitu fulani, mwenye nyota ya ng'ombe atoke katika siku ya Jumamosi saa 1 atafanikiwa. Nasema mimi Sharifu Teacher, hujafanikiwa, njoo tumecomment hapo, mimi sijafanikiwa. Labda umekosea, hujakwenda, hujatoka katika saa hiyo, lakini ukitoka katika saa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama nilivyokuelekeza, basi utafanikiwa kile unachokisema, kile unachokitaka. Huu ndio uchawi. Kama mnataka uchawi mabwana kusoma ndo huu, sababu uchawi umegawanyika katika makundi mawili, kuharibu na kutengeneza. Sasa hapa tunafundishana kutengeneza, sio kuharibu. Sharifu anasema huu ni uchawi, tunafundishana kutengeneza, sio kuharibu. Ndugu yangu, nenda katika siku ya Jumamosi, mfate Sharifu akupe elimu, basi utakujikuta siku hiyo ukija Sharifu anakupokea vizuri, tena vizuri sana, afu utashangaa mbona kanipokea vile bwana huyu. Lakini ukija katika siku ambazo umekuja katika nyota za adui, basi unajikuta tu bana mambo yamekuwa tafalani tafalani tafalani. Maana sasa elimu yenyewe tumepewa vijana sisi, basi tuna mambo mengi, tunapenda michezo, tunapenda basi mambo hivi, basi alimradi tu.
Mkusudie kumfata huyo unomtaka, mkusudie huyo mganga unomfata wewe. Wewe si umeelekezwa kuna mtaalamu yupo mkoani mwenye nyota ya ng'ombe. Toka katika siku ya Jumamosi, nenda mfate huyo mganga. Inshallah ukimfata utafanikiwa yale ambaye atakayagundua kuyaona kwa wewe utafanikiwa, lakini yale asiyoyaona hauwezi ukafanikiwa. Kama nilivyosema nyuma, kuna nyota tunavalishwa lakini sisi wenyewe hatujijui. Mwenye nyota ya ng'ombe tunasema vile vile akitaka kufungua njia, njia zake zifunguke. Si unataka kufungua, unataka kuadhimia kufungua njia, mawasiliano ya kujie na watu wakutafute. Ndugu yangu, sema ya khabiru ya zakiu katika siku ya Jumamosi saa 12:30 mpaka saa 1:20, dua lako lilishaisha au nia yako au maneno yako yamemalizika katika siku hiyo. Utaona maajabu makubwa sana, mambo yako yatakuwa vizuri. Na vile vile ukitaka upate nguvu sasa kuwaona masultani wako. Kuna watu wanataka kuwaona masultani wao, wanataka kujua ufalme wao una nguvu gani. Na huyu mwenye nyota ya ng'ombe ana masultani wakubwa sana na ana cheo kikubwa sana katika jamii ya watu wanaomtazama. Ana cheo kikubwa kweli kweli, tena kweli kweli. Lakini hawa bwana wana uchawi, wana fitina kwao. Kwao kuna mambo ya kishirikina shirikina yapo mengi sana. Yaani kuna hasada zile za kwa nini kwa nini, wamezungukwa sana na kwa nini kwa nini watu wenye nyota ya nini? Ya ng'ombe. Wanafuatiliwa sana hawa na wachawi, sababu wana mambo mazuri. Na nyota nyingine zipo kwa nyota ambazo zina vitu vikubwa, zina mambo mazuri kama nyota ya punda. Nyota ya punda ni nyota ambayo mtu achoki kutafuta, anatafuta, lakini da, subhanallah, wachawi washakuweka wewe. Unapata mihela, unapata mitaji mikubwa mikubwa, iendelei, miaka nenda miaka rudi, yani mpaka unajisikia uchungu. Pesa mimi nilizozishika katika miaka iliyopita, kama sasa hivi nishakuwa tajiri mimi. Tajiri wa nini? Tajiri wa mali, tajiri wa afya, nishakuwa tajiri, lakini kila siku mimi ni mtu mwenye kuanza mwanzo. Shida nini? Mbona nakwenda kwa mashehe bado sifanikiwi? Ndugu yangu, umevalishwa nyota sio yako, njoo tukutoe. Sasa kuna watu wanataka power, Wanataka ufalme, wanataka cheo, wanataka madaraka, kuwajua mahudami wao. Wanataka nguvu, nyota zao ziwe na nguvu. Nyota yoyote ile ya mwanadamu ili ipate nguvu lazima kuwe na sehemu maalum inomsababisha nyota yake anapata nguvu. Kuna sehemu maalum, hiyo sehemu inasababisha nyota yako iwe na nguvu. Ukisoma, ukipendelea kusoma au sio ukipendelea, ukitaka kufanya jambo upate nguvu, kaa katika siku ya Jumamosi. Mwenye nyota nini nimesema? Ya ng'ombe. Kaa siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana. Hapo kuna falme zako, kuna masultani wako. Wewe bwana, leo ulikuwa wewe juu ya ndo nakujuza. Kuna masultani wako ko hapo wamejaa. Sema ya khabir ya zaki ya khabir ya zaki ya khabir ya zaki ya khabir ya zaki, katika mavazi yaliyokuwa meupe na meusi, katika mavazi yaliyokuwa mazuri. Sema hayo maneno ya khabiru ya zakiu ukiwa unafanyaje? Ukiwa mkononi mwako kuna buhuri ya sandarus pamoja na ubani dhukhra pamoja na moto mbele yako, pamoja na moto mbele yako, utakuwa unasema majina hayo biiznillah. Kuwe na asali mbele yako, utatoa asali hiyo kuwa kama sadaka ya viumbe watakaokuja katika sehemu hiyo. Utakuwa unatia buhuri hizo nini sandarusi pamoja na dhukhra kidogo kidogo tu, huku unasoma ya khabir ya zaki ya khabir au ya zaki ya khabir. Ukifika kwa idadi ya mara 100 unatiania Mungu akujalie nguvu katika ufalme wako, akupe nguvu katika madaraka na cheo chako, na masultani wako uweze kuwaona. Basi ukifanya hivi insha Allah, kama huna vifungo hivyo ulivyopakiziwa na nyota hizo ulizopewa, utawaona mahodami wako wanakuja. Yaani kuna watu wanalala Wanaotaje? Unajua wanaota, mtu anaota amevaa combat ya jeshi na ana bunduki ameshika mkononi, anaota yani. Na ile bunduki aliyeshika ni rangi nyeusi. Huo ndio ufalme wako au ndio masultani wako shekhe. Yaani hapo ndo kuna nguvu. Maana yake ile bunduki ni chombo cha moto ambacho kile chombo wanadamu na vitu vingine huogopea kile chombo cha moto. Ndio maana ya power uliokuwa nayo. Maana nimelala nimeota nimeshika bunduki. Ile bunduki ina rangi gani? Ukiota wewe mwenye nyota ya ng'ombe umeshika bunduki nyeusi, basi jua hiyo ndiyo falme yako na ndiyo madaraka yako na ndiyo cheo chako iko ulichopewa. Kuna watu wanaota kila siku wanavaa makombati, kuna siri kubwa sana hapo, kuna ufalme mkubwa sana. Lakini hizi ndoto wanazoziota wanaishia tu kuota tu, lakini hakuna maendeleo yoyote na faida yoyote katika ndoto hizo, kwa sababu wachawi washapiga pini ya kupata maendeleo. Ila wale mahudamu wanakuja na kupa ruia, wanakuletea ruia, bwana wewe hangaika, sisi tupo. Pate mtu aweze. Na mimi pengine vile vile naweza nikakutibia pia nikashindwa. Kuyajua haya sio kujua kutibia vile vile. Mpaka atake Mungu. Haya, faida hii nyingine nasema hivi. Ni sawa kama vile mwanamke, yaani mtu mwenye nyota ya ng'ombe akaolewa au akaoa na mtu mwenye nyota ya ndoo, maana yake atapata nguvu. Wewe unakaa na marafiki au marafiki wana nyota ya mizani, utapata vifungo tu. Unakaa na watu wenye nyota ya mishare, utapata hofu tu, hutofanya jambo ukajiamini. Unakaa na watu wenye nyota za punda, utapata mitihani tu. Yaani huyu mwenye nyota ya punda ndo kwanza atakuchuma wewe. Yaani wewe mwenye nyota tu ya punda atachuma mali kupitia mgongo wako, lakini wewe mwenye nyota ya ng'ombe utachuma uadui kwake. Sasa kuna faida gani? Sikusema mpanguse marafiki, mtajua nyinyi wenyewe sasa. Muweke mtoe. Mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kupata msaada, akitaka kupata msaada wa jambo lolote atakalokusudia, sikiliza hapa. Ya rahisi sana hii. Alafu mjarabu kabisa. Tayib. Mwenye nyota ya ng'ombe akitaka kupata msaada, nakwambia hivi, ukitaka kupata msaada, nenda katika siku yaumul khamisun saa 8 baharini. Wataka msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu bwana kaumba vitu bwana, si ndivyo eh? Kaumba majini, kaumba malaika, kaumba mimea, kaumba bahari, kaumba bara, kaumba pwani. Vitu vyote hivi ni vya kwake na vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Na kila sehemu aliyoiumba Mwenyezi Mungu kuna siri. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ameficha vitu vitatu katika masanduku matatu. Kuna siri za waja wake kazificha katika sanduku fulani. Kuna dhambi ambazo unaweza ukizifanya zipo kwa waja fulani. Yaani unaweza ukamkanyaga sisimizi kwa huyu sisimizi si ni kitu kidogo tu hiki, na kikanyaga tu basi, alimradi mambo yanakwenda. Kumbe Mwenyezi Mungu akakukasirikia wewe kutokamana na sisimizi huyo uliomkanyaga. Mwenyezi Mungu akakukasirikia wewe ulimdharau mtu fulani, yani huyo mtu ni dhaifu tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha siri. Na Mwenyezi Mungu ameficha ibada zake, ameficha sawabu, ameficha fadhila kutokamana pia na waja wake. Yaani kutokamana na ibada zake, yani usidharau ibada. Yaani ukapita sehemu ukasikia anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda. Pengine hiyo ibada ndiyo ingekufanya wewe au itakufanya wewe au ndio inakufanya wewe unyanyuke daraja yako kupanda kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwenye nyota ng'ombe aende katika bahari katika siku ya Alhamisi. Aende katika siku ya Alhamisi saa 8 ya mchana akiwa ameshika maziwa. Ameshika maziwa na ameshika na asali mkononi mwake, lakini vile vile avaa vitambara viwili, cha kijani na cheupe au cha kijivu na cha kijani. Achanganye vitambara hivi viwili, aende katika siku ya Alhamisi. Akishafika pale katika bahari ile, sehemu iliyokuwa na utulivu kabisa, biidhnillah, atie wachukue udhu, Akishachukua udhu katika njia yake yeye, kisha aombe anachokitaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia bahari ile. Kama Mungu alifanya kuwa ni safi bahari, basi na yeye awe hivi, Mwenyezi Mungu ampe msaada, ampe hivi. Mwenyezi Mungu alifanya bahari kuwa na mali, basi na yeye atake hivi na hivi. Yani hapo utajua wewe utasemaje. Kisha baada ya hapo, ukishatia nia hizo, mswalie Bwana Mtume mara 10. Kisha baada ya hapo sasa itazame ile bahari, alafu sema majina haya: ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir, ya Dhahir, ya Khabir, ya Dhahir, ya Khabir, ya taratibu mara 1000. Lakini nenda katika siku ya Alhamisi, hakikisha umefika katika majira ya saa 7:30 ndiyo ulianze hilo zoezi. Yaani kama ukifika saa 6 unaizivizia saa 7:30. Lengo la madhumuni kusema saa 7:30 ili mradi kazi yako ifanyike ndani ya saa maalum. Tunasema majira ni muhimu. Watu wanakufa kwenye majira, wanapotea kwenye majira, wanazaliwa kwenye majira, wanaoa kwenye majira, wanakufa kwenye majira, wanaishi kwenye majira, wanafanya kwenye majira, kwenye majira. So nenda katika siku hiyo katika majira, yani pale dua lako uanze katika majira ya saa 7:30 mpaka saa 8:30. Hakikisha tayari kuwa dua lako limeisha na haja zako zimeshakwisha. Mwaga maziwa yale, ushamwaga maziwa na kila kitu. Maana yake utamwaga maziwa baharini kwa kutoa sadaka, utamwaga asali, kisha ingia katika maji yale, nenda kakoge, rudi nyumbani. Utanipa jawabu Sheikh. Njia hizo mtaka njia gani? Someni. Lakini ndugu yangu mwenye nyota ya punda, mwenye nyota ya ng'ombe anafanyiwa uadui. Ogopa, ogopa ndugu yangu mwenye nyota ya ng'ombe kuazimia jambo lako katika saa ya jaudala. Mwenye nyota ya ng'ombe usiazimie kulifanya jambo lako katika siku ya Jumanne saa 1. Bora ukae katika siku ya Jumanne saa 8 kuliko saa 1. Mbaya kwako, achana nayo. Nakwambia hivyo, usifanye jambo lako lililokuwa la kheri la aina yoyote katika saa ya saa 1 katika siku ya Jumanne. Ndugu yangu, utavuna mashaka na matatizo juu yako na mitihani juu yako. Hizi ndio fawaida nilizokupa mwenye nyota ya ng'ombe na mwenye nyota ya punda. Nishatoa fawaida insha Allah. Faida ndiyo hizi ndugu zangu, naombeni msome ili mpate kuzielewa. Kaa ujinusuru, kaa ili mradi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Fanya hivyo ndugu yangu upate wepesi insha Allah. Kwa rehema za Allah Mwenyezi Mungu atakujalia na wepesi huo utapatikana. Lakini kama uwezi, basi utatutafuta sisi kwa namba zetu za simu Sharifu Teacher 0742 23 45 54, 0742 23 45 54. Ama kwa namba ya simu ya khalifa wetu, pengine mimi nikawa nina mambo mengi, basi utampigia simu Khalifa Saidi, jina lake anaitwa Saidi, kwa namba za simu 07 88 85 48 48 82. Narudia tena 07 88 85 48 82. Huyu anaitwa Bwana Khalfa Said. Ukimuita Khalfa Said au Said, basi inshallah utampata. Kama mimi nitakuwa mambo yangu ni mengi, tutafuta inshallah ili mradi upate kujua, na Mwenyezi Mungu atakujuza na utatokwa na mitihani. Sasa nataka uondoe tatizo lako katika saa 1 Mwenye nyota ya punda au ng'ombe, mwenye nyota ya punda, maana nilisema nyota ya punda. Nyota ya punda akitaka kuondoa tatizo lake ndani ya lisali moja atafute nazi, atafute nazi au hata mawe. Mawe mfano wa changarawe zile kubwa kubwa zinaweza kuchoreka shikeli. Aandike shikeli mwenye nyota ya punda 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Andike shikeli ya utardi, yaani andike shikeli ya 2 2 2 2, shikeli ya kwanza hiyo. Alafu hapa chini katika hii shikeli aandike na malaika wake, yani au jini wake anayesimamia hiyo shikeli. Mfano utaridi huyu jini wake na malaika wake, nimemsahau kidogo inshallah. Na shikeli ya pili itakayoandikwa hapa, umeandika katika upande huu, umeandika shikeli ya utaridi, na shikeli ya pili hapa utakayoiandika utaandika shikeli ya umra, yani 2 1 2 2, shikeli ya pili hiyo. Na shikeli ya tatu utakayoiandika hapo utaandika shikeli ya samaki, yani 2 1 1 1, antibatil khari antibatil dakhira, utaziandika hapa. Kila shikeli utakayoandika andika na jini wake chini. Alafu baada ya hapo chukua kivuli chako cha athari yako ya mwili, iwe damu, nywele na nini na kucha, toboa hapa, tumbukiza hivyo vitu humu ndani. Baada ya kutumbukiza hivyo vitu humu ndani, nenda kachukue mchanga wowote uliogawanyika katika njia panda saba. Chukua michanga iliyokuwa katika njia panda saba, njia panda ya kwanza, ya pili mpaka saba, kidogo kidogo tia humu. Alafu baada ya hapo chukua makata, unga wa makata tia humu, unga wa makata kidogo tu tia humu. Kisha baada ya hapo kachukue mfichua siri au mbaazi au msharifu, unga wake usembe wa mizizi wa mti wa mbaazi au msharifu ulielekea kaskazini, yani ulielekea kibla, tia hapa. Funga na nta ndugu yangu. Ukishafunga na mta, kaa katika siku ya Jumanne saa 1 ya asubuhi. Dua lako lianze saa 12:30 mpaka saa 1 kamili au saa 1:20, dua hilo lio limeisha. Huwezi kusoma, tia tu nia zako, hakikisha unalia hapo na Mungu. Mbele yako kuwe na moto na kuwe na ubaha na buhuri, yani kuwe na ubani. Ubani gani? Utachukua ubani mchafu, uchukua ubani mchafu. Ukishachukua ubani mchafu ule, chukua na ubani maka, changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, ndugu yangu, tia katika kitezo chako. Hizi nazi unaweza ukapata hizi nazi ziwe 12. Yaani hizi nazi zitakuwa vizuri ziwe 12. Sawa eh? Baada ya hapo ndugu yangu, soma majina haya utakayoyasoma. Soma jina hili la Mwenyezi Mungu utakalolisoma. Sema hivi: Ya Shakuru 6 7 8 9 10. Ya Shakuru 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya Shakuru ya Zakiyu, kwa idadi ya mara 1313, 1313. Sema ya Shakuru ya Zakiyu kwa idadi hiyo. Kila ukifika katika kituo 1113, 1313, 1313. Utaanza kwenye 13, utasimama kwenye kituo, utatiania, utazifusha hizi nazi. Utakwenda kwenye 300, utazifusha hizi nazi. Utakwenda tena hivyo hivyo 100 100 mpaka utakapomaliza idadi yako mara 1313. Hizi nazi kama utapata kuku mwekundu itakuwa ni vizuri, ama kama utapata kuku mweusi itakuwa ni vizuri. Ama kama utapata kuku mweupe mweupe jogoo itakuwa ni vizuri. Mchinje kuku yule katika saa hiyo, alafu kisha hizi nazi hizi zimwagie zile damu katika ndani ya saa yako, alafu hizi nazi zivunje katika mlango wako, kizingitini chako cha mlango anapotoka mkeo au ndugu yako. Vunja nazi hizo kwa nia, kwa nguvu, kwa kutiania, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani na mabalaa uliokuwa nayo. Siku hiyo ndio ndugu yangu utakafunguka, siku hiyo ndio ndugu yangu utaona maajabu ya kila jambo linakaa vizuri. Hizi ndo faida. Dakika zimekwenda, lakini faida tumepata. Uwezi ndugu yangu kuyafanya haya kama nilivyokuelekeza, tutafute kwa namba hizo, insha Allah utatupata. Bwana Khalfa Saidi 0788 85 48 42. Sharifu Teacher namba yake ni 07 42 23 45 54. Tusimame hapa ndugu yangu katika kipindi hiki, tusubirie fawaida ya nyota ya mapacha. Wale wenye nyota ya mapacha watapata fawaida zao zinakuja inshallah biidhnillah. Na wenye nyota ya ng'ombe na wao wakitaka kuondoa matatizo yao waandike shikeri hizi ambazo nitakazozitaja hapa katika siku ya Ijumaa saa 8 ya mchana. Atafute kuku aliyekuwa mweupe au atafute kuku mweusi lakini awe dume. Wala usishangae kumtafuta kuku mweusi. Vipi mbona Sharifu kataja kuku mweusi? Jambo langu sitaja, hapana. Nyota ya ng'ombe ili ipate nguvu lazima iwepo nyota ya ndoo, ndio nyota ya ng'ombe inapata nguvu. Kwa hiyo achukue shikeri ya 1 1 2 1 1 aandike upande mmoja. Shikeri ya pili achukue shikeri ya 1 2 2 2 aandike upande wa pili na jini wake na khadimu wake. Shikeri ya tatu aandike shikeri ya Jaudala 1 1 2 1 na khadimu wake. Sawa? Atavunja kwa kukusudia kuondoa vifungo vilivyokuwa katika maisha yake. Tunaelewana sio vizuri? Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Lakini hii kwa na kila hadi usimwandike jini ambaye anasimama hapa Zaubata na Ibn Marhan, Ibn Shahran, Ibn Mutfraf. Usimwandike hapa kwa sababu pia inaweza kana ni siri yako hiyo. Wewe cha msingi andike shikeri tu, kwa sababu shikeri inatumika katika njia mbili. Kawakibu inatumika katika njia mbili, kukutengenezea kheri na kukuharibia. Wala usishangae shikeri ya Mushtari hapa tumeitaja, ukasema mbona tuwavunja shikeri ya Mushtari tena? Akati ni shikeri nzuri saada. Tuzungumzie saada. Yaani unaweza ukamwona mtu ni mzuri lakini akatenda ubaya. Kwa nini? Kwa sababu shikeri ya mshare, shikeri ya ahayani inapinduka inakuwa inkisi. Kwa hiyo usitazame shikeri ukaona hii ni mzuri haifanyi balaa. Ikiamua kufanya balaa, balaa lake linakuwa kubwa. Tusubirie somo linalokuja ndugu yangu, fuatilia darasa zetu za Sharifu Teacher upate elimu. Naombeni jamani, tufanyieni dua. Mambo mazito haya tunayasema, mambo ya siri haya, mambo ya ndani. Yaani naamini kuna watu hawapendi, lakini tunatoa tu majeuri sisi, tatizo letu. Mtusamee tu wachawi jamani, tusameeni wanga, tusameeni, lakini kutufanya lolote hamwezi. Sasa sisi ndio Mungu kashatuambia kuongea, bila kuongea hatuishi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.